Maulama walioitaja hadithi hii, mfano al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kina Ibn Rajab wanasema bal kana fihi afatun kaminatun wa naktatun khudhila biha fi akhir umrihi fakhanatuhu tilka al-afa. Anasema haya maneno kwenye kitabu chake cha Al-Fawaid, takana kuzingatiwa haya maneno. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, bal kana fihi, si hivyo bali palikuwa ndani yake pana maafa yamejificha, kuna nukta zilikuwa zimejificha kwenye moyo wake, amesalitiwa kwa sababu yake mwishoni mwa umri wake, vikamhini vile vitu vilikuwa ndani ya moyo wake vikatoka, ikawa ameangamia kwa sababu hiyo. Fanastafidu min hadha, tunapata faida kwa hii hadithi na haya maneno kwamba wakati mwingine mtu anaweza akawa ana mambo kwenye moyo wake, ima ni mimi au ni wewe, Allah atupe afya, lakini vile vitu vinakhalifu Uislamu, vinakhalifu akhlaq na adabu alislamia, ukavificha kwa muda mrefu, lakini mwishoni mwa umri wako vikakuhini, alafu vikatokelezea. Taamal, yani hebu zingatie vizuri hapo, kwa sababu kila mtu anajua nafsi yake. Viko vitu vingi sana. Mtu anaweza kawa anaficha masia, mtu anaweza akawa anaficha ria, mtu anaweza akawa anaficha kibri, ujub, anajiona yeye ndiyo mwenye maarifa, yeye ndiyo mjuzi, yeye ndiyo mwenye takwa, yeye ndiyo mwenye iman. Alafu ukaenda hivyo mwishoni kabisa vile vitu vikakuhini vikatokelezea. Ni jambo hatari sana. Kwa hiyo hatupaswi sisi kuzitakasa nafsi zetu, ayuha almuslimun. Kila mmoja amwombe Allah subhanahu wa ta'ala afya na kujitahidi kutakasa moyo wake, kwa sababu madhambi, masia, kibri, ujub, hasad, hivi vitu ni vitu vibaya, lakini wakati mwingine vinamhini mtu. Mtu anaweza akawa anafanya madhambi ya siri, lakini mwishoni akaja akamhini yale madhambi, akahitimishwa na hali hiyo. Wallahu almusta'an. Kwa kila mmoja atakana aitakase nafsi yake kwa kukaa hasa hasa ana al-layl, wakati wa usiku umelala, hebu ufikirie vizuri, keka ubavu wako wa kulia ufikirie vizuri, hivi unavyokwenda ndio sawa, unavyofanya ndio sawa, uko sahihi, unavyoishi na wenzako, unavyoishi na ndugu zako wenzako ndio sawa. Je, salafu walikuwa hivyo? Je, sahaba walikuwa hivyo au la? Ukishagundua basi ukifika asubuhi badilisha utaratibu. Ni kuamua tu, si jambo la mpaka labda usubiri. Ni kuamua, maamuzi yatakana yafanyike. Vile unavyoamua wewe kwenye biashara zako, uamue ufungue tawi fulani la mambo ya biashara, basi maamuzi yatakana yafanyike ya haraka sana. Al-Allama Ibn Rajab Al-Hanbali anasema katika Jami' al-Ulum wal-Hikam, alipoitaja hii hadithi anasema bi anna khatimata as-su'i takunu bisababi wadasisa batilatun lilabdi, ni kwamba hatima mbaya, mwisho mbaya unaweza ukawa kwa sababu ya vitu vilivyojificha kwenye moyo kwa mwanadamu, la yattaliu alaiha nnas, wakati mwingine watu hawavioni vile vitu, lakini dhahira yake masha Allah. Sasa hivyo vitu ukiviona wewe ukatafakari vizuri, ukaviona hivyo vitu, utakana uviondoe haraka sana, mabadiliko yafanyike ya haraka sana, wala si udhalili. Na makumbuke ile hadithi yule mtu anasema kwamba wallahi la yaghfiru Allahu li fulani, Allah hawezi kumsamehe fulani bwana, yeye alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu ana takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya akasema, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfira li fulan faqad ghafartu lahu wa ahbattu amalahu, nani huyu anayeapa kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani, basi mimi nimemsamehe yeye na nimebatilisha matendo yake. Kwa hiyo maana yake Kuwepo na dhana nzuri na ndugu zetu Waislamu masalafi kwa ujumla, na kuishi nao vizuri, tarahumu na taatufu, kuwe na umoja katika dawa yetu, sababu almuslimu lilmuslim kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Muislamu akimtazama Muislamu mwenzake ni kama jengo, matofali yale yakipangwa yanashikana yenyewe kwa yenyewe. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bilhumma wasahar. Ifike mahala kama ndugu yako akiumwa akiugua, basi iwe ni kama mwili wa mwanadamu ulivyo, kwamba kiungo hiki kikiumwa mwili wote unalia hali ya kuona maumivu. Basi ndugu yako akipata na matatizo, basi naye hivyo hivyo. Ndugu yako salafi sunni akisibiwa na matatizo, basi uumie na umtafute pia. Hayakallah barakallahu, vipi hali yako bwana, pole sana na mfano wake. Lakini usione kwamba wewe maadamu umesalimika basi wewe utabaki hivyo hivyo. Na mara nyingi wallahi, zingatieni, ikiwa umefanya jambo, umezungumza, au sisi wakati mwingine twafanya rudud, twafanya bayanati mbalimbali dhidi ya watu wa batil, mahizbi na mfano wao, jambo hilo hilo mara nyingi Allah anawatahini watu katika dawa hii salafia, anawatahini watu. Hii ina maana gani? Haina maana kwamba wewe ulikuwa kwenye batil. Unaweza ukazungumza jambo uko kwenye haki kwa haki zaidi, na umezungumza kwa ilmu na hujja na burhan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna yake aliyabtalia ibadahu, ni kuwatahini waja wake, liyalama as-sadiqa, ili amfahamu mkweli na asiye mkweli. Wewe ulilifanya hili ukiwa una ikhlas na ukweli kabisa kuihami dini yako, Allah mara nyingi anakuletea mtihani unafanana na ule. Na ndio maana mara nyingi tunapozungumza mambo ya watu, magomvi ya watu, maasi ya watu, lile jambo likipita muda, mara nyingi tunatahiniwa sisi wenyewe baina al-ashab, baina ya marafiki na mambo yale yale. Sasa ni mambo ya kuzingatia, si jambo la kufurahia na idhaa na kusambaza na mfano wake. Mara nyingi unakuta jamaa wa karibu wanapewa mtihani wao kwa wao, lakini nyuma waliwahi kupambana na fitina kama hiyo dhidi ya mtu fulani. Haina maana ya kwamba wao walikuwa kwenye batil, haina maana hiyo, lakini ni mtihani Allah anaipitisha. Lengo ni kututaka sisi tutakase nyoyo zetu na tuwe tunajitafakari kila wakati. Ukikanyaga hapo unakumbuka, ukikanyaga hapo unaangalia nyuma, au ulikuwa hapo, ulikuwa hapo, unafikiria mambo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, suala la kumwomba Allah afya na kutafakari ni jambo muhimu sana. Hapo nyuma kulikuwepo pia na mashaikhe, walikuwepo kina Abul Hasan Al-Maribi, walikuwa wana elimu kubwa. Hawa nao walitahiniwa kwa sababu ya mambo ambayo waliyadhihirisha baadaye na usul fasida. Wakaandika ulama kina Sheikh Rabi na mfano wao kina Abdullah al-Bukhari vitabu katika kubainisha batili zao na kawaidi fasida, misingi mibovu waliokuja nayo. Sheikh Rabi ameandika majumua min rasail mbalimbali, wamezikusanya baadhi ya ulama kwenye mijalladat dhidi ya dhalalati za Abul Hasan al-Maribi wafaqahu Allah ta'ala. Kadhalika Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari ana kitabu amekiandika Al-Fath ar-Rabbani fi ar-radd ala Abi al-Hasan al-Maribi, akibainisha dhalalati na bawatil za Abi al-Hasan al-Maribi. Na hawa walikuwa wakitizamwa katika hali ya kuwa wao walikuwa kwenye jada, wanafanya dawa, wana elimu ya hadithi na mfano wake. Siku moja Sheikh wetu Sheikh Ali al-Hudhaifi alikuwa akisema katika darasa, alikuwa akifundisha, wakati alipokwenda kule Marib, wakaenda kwenye maktaba yake kwenda kusoma kwake. Siku hiyo amekaa kwenye maktaba anasoma na wanafunzi wamekaa pembeni, zikamfikia yeye rasail na makala za Sheikh Bakar Abu Zaid. Bakar Abu Zaid aliteleza akaandika kuhusu kumuhami Sayyid Qutb.
Abul Hasan al-Maribi alipoona risala zile akafurahi, akaanza kupiga meza. Unaona mimi nilikuwa kisema bana. Unaona sasa, kwa sababu maslaki yake yeye ni kumuhami Sayyid Qutb, kuwahami Jamaatu Tabligh na watu wa batil, asema hawa ni watu wa sunna wote hawa, na akawa dhidi ya dawa salafia. Kwa hiyo akawa ni mtu ambaye inharafa baada, amepinda baada ya kuwa alikuwa akitambulika kwa maulama, ana elimu hasa elimu ya hadithi, elimu ya jarh na ta'dil. Lakini yuko wapi Ali al-Halabi, yuko wapi Al-Hajuri na mfano wao ambao walikuwa ni watu mashuhuri? Je, vipi sisi tulabu ilmu? Vipi sisi watu wa kawaida? Yani mimi naona kama nimekwenda, nilikuwa sitaki nizungumze mada iwe ndefu sana, lakini nataka kusema tu ni kwamba tunatakikana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala afya daiman wa abadan, na kukaa na kufikiria, bali kuacha baadhi ya vitu kwa ajili ya salama ya dini yetu, kama tunavyoacha baadhi ya vitu vizuri kwa maslahi na kwa ajili ya afya zetu za kiwiliwili. Bila ya hivyo tutaangamia. Mimi nataka nisimamie hapa kwa sababu alhadithu yajurru ba'dahu ba'dha. Na mimi nilikutana na imamu Sheikh hapa Abu Naima, akanitaka nizungumze, na mimi nikasema hamna shida, japokuwa afya yangu kidogo na mafua na nini, lakini nikasema nitazungumza chochote kile ambacho nitafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo naomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa judihi wa ihsanihi ajalie haya niliyozungumza yawe na malengo ya kutengeneza na yawe na manufaa kwa Waislamu na kwa Uislamu, na yale ambayo nitakuwa mimi nimeteleza faminni wa minash shaitan. Mimi niishie hapa, nimkaribishe imamu, kama ana lolote la kusema basi yeye atasema. Kama kuna mahala nitakuwa nimeteleza, mimi ni kijana wako, sisi tunakuwa imamu yuko hapa tangu 2000 na ngapi tumekuta imamu ni imamu hapa, na juhudi zake wallahi, basi wacha nisiseme, lakini yani hivi kwa mfano mtu, kwa mfano mimi nimeingia Moshi 2009 mpaka sasa hivi yuko hapa ni imamu. Alafu tizama misikiti mingine, watu wengi washaacha masajid, wengine wameingia kwenye mabiashara, wameacha da'wa na mfano wake. Ni maudhi mangapi watu wanapitia kwenye njia ya da'wa, lakini mtu anafanya subra. Wale wanaotaamali naye na wale ambao wako hapa sasa, watu wa shura wanafahamu yale magumu ambayo mashehe hapa wanayapitia. Lakini mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya anayofanya yawe katika mizani hasanati zake, na amthibitishe yeye na sisi katika dawa hii mpaka kuondoka kwetu. Jazakallahu khaira, walhamdulillahi rabbil alamin.